Kwa vyote vile yale makosa uliyofanya amekufanya uwe single mother. Ni makosa yanafanya tulaanike, uwe umelaaniwa. Kama na wewe unakubali kweli hapa palikuwa na kosa, basi Biblia imesema ukikosea kinachofuata ni laana. Kosa kubwa hapo la kufurahia kifo, kosa kubwa la kufurahia mtu kukamatwa na kwa namna yenye kutatanisha kwa sababu ya kukemea utekaji, mauaji, dhuluma, uonezi. Wewe utakaa kwenye ndoa wewe? Wewe si ndo mnaonyweshaga sumu wanaume nyie? Wewe si ndo mnaochomaga visu wanaume na kukodia majambazi wewe? Umelaaniwa wewe, ni shetani wewe. Ikumbukwe niliondoa waliofiwa na waume zao kwamba hapana, kwa kufiwa kwa aina yoyote siwezi kukuingiza kwenye laana, lakini huku kwingine kuliko salia.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.
Wale wajitao single mother ambao wamesherehekea sana mabaya yaliyonikuta, ikiwemo kijana wangu Herbert kukamatwa kwa namna yenye utata wakati ule alipokamatwa, na binti yangu Sifa kufariki, na wakachukulia kuwa ni ushindi, ni pigo la Mungu, kwa sababu Mbarikiwa alisema single mother wamelaaniwa, na sikuweka single mother wote, niliweka aina fulani ambayo nitairudia leo utaielewa. Ninachosema ni kwamba wote ambao wameona ni ushindi, Mungu wao amejibu. Basi leo naongeza jambo lingine, sio tu mmelaaniwa, nyie ni mashetani kamili, kwa sababu hata kama huyo Mbarikiwa, huyo Sifa amekosea, moja ya kitu ambacho kinafanya sasa muonekane si tu mmelaaniwa bali ni mashetani kamili. Ukiwa na tabia ya aina hiyo hata kwenye ndoa, hakuna ndoa unaweza ikaendelea. Kama kuna mtu amekuzalisha, kuna mtu ulianza naye maisha, alafu una tabia ya aina hii kwamba tufanye Mchungaji Mbarikiwa kusema single mothers aina fulani, nitaitaja hapa, nitaispecify hapa mbele, nitaionyesha aina gani ya single mothers niliyoilenga kuisema wamelaaniwa, hawa wa aina hii wamelaaniwa. Na leo naongeza, si tu wamelaaniwa, ni mashetani kamili. Kama amekosea kufanya hivyo, je, wewe hiyo ndio sababu ya kufurahia hata likimpata baya la kifo? Hii ina maana kwamba huyo mume pia kama atakukosea chochote, kwako ni ushindi akifa. Na kwa tafsiri nyingine, una roho ya uuaji, yani wewe ndio wale mnaowekeaga hata sumu, au ukisikia amegongwa huko unasikia sherehe moja kwa moja. Hapo hauwezi ukakaa kwenye ndoa, wewe umelaaniwa, wewe ni shetani mwenyewe. Kwa sababu Biblia inasema hivi, Mithali 17 mstari wa 13, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema. Ni kweli huyu amekukosea, amekulaani, amekusema wewe ni shetani, lakini huwezi na wewe ukawa pengine ukashiriki vitendo vya kumua, vya kuua ndugu watu wa karibu naye, ukasherehekea watu hao wakiuawa na mashetani wenzako kwa namna moja ama nyingine, kwako ikawa ushindi. Mungu wetu amepiga, Mungu wetu amekupiga.
Huyo Mungu anapiga wasio na hatia. Kwa mfano, kijana wangu alikamatwa Albert kwa kosa la kupinga utekaji kwenye jamii. Nyie muko mnasherehekea. Mungu wetu amejibu. Mungu wetu, kwa Mungu wenu anajibu kuwapiga watu wema. Ni mashetani nyie. Binti yangu Sifa amefariki kwa namna ambayo mashetani wenzenu ndio wachora mchoro. Mashetani wenzenu ndio wachora mchoro wa namna ya vifo kama hivi. Kwa sababu Mungu wa Afrika huwa ndiko tunakokufa vijana wadogo, lakini si kwa sababu Mungu anatupenda. Kwa mujibu wa Biblia, watu wabaya ndio huwaondoa watu wema kwa mifumo mbalimbali. Nyie kwenu ni ushindi. Mungu amejibu. Hii ndio sababu nisema mmelaaniwa, na leo sisemi tu mmelaaniwa, nyie ni mashetani kamili. Hamuwezi, uwezi ukaishi kwa mwanaume na mwanaume una roho ya aina hiyo, una akili ya aina hiyo. Akikosea kidogo, yani tufanye Mbarikiwa alikosea. Alikosea kusema single mothers, aina hii ya single mothers huku ni kulaaniwa, hawa ni walaaniwa, tufanye alikosea. Je, Mungu wako ushindi wake ni yeye kupatwa na mabaya ya mpaka ya kifo? Ujua hata mumeo, ujua hata huyu aliyekuzalisha ulishamwonyesha tabia ya kwamba akikukosea kinachomstahili ni kifo. Nyie ndo mnachomaga visu waume zenu, nyie wapenzi wenu, nyie ndo mnachomaga visu, na ama kuonyesha sumu au kununua majambazi waweze kuua hawa wapenzi wenu, hawa waume zenu. Na hapo hamjalaaniwa tu, nyie ni mashetani kamili. Sasa nirudi, ni kwa nini nilisema hivyo? Sababu ya kwanza ni kwamba kwanza nilionyesha kwamba umalaya unakupelekea kuwa single mother. Usianze kuiona kuwa fashion. Angalia vimasikio vilisimama, utafikiri sungura, utafikiri kimbuzi. Wakati unaonywa kuhusiana na makundi fulani, marafiki fulani, unajiunga, unapenda palipo noga, unapenda mikwaya, unapenda vikundi vikundi. Ulionywa, ulionyeshwa njia bora ya kuishi. Vimasikio vilisimama, utafikiri kisungura, ukapata mimba. Mwisho wa siku ukipata mimba umezaa. Mtu mwingine kukooa sio rahisi, kwa sababu yule wa kwanza atakuwa akikumbushia kiporo anapomhudumia mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja wewe huko ni kulaaniwa, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia alaaniwe, amelaaniwa. Leo pengine nikusomee kidogo hapa. Sasa tunaosoma Biblia sasa hivi ndio maadui, ndio maadui. Kwani uisome Biblia inyoshe moja kwa moja yale tunayoyastahili? Sasa huo ndio upendo, sio kwamba kwa sababu sasa utachukia. Nikwambie tu kwamba kama tufanye mimi sasa kusoma Biblia ninakosea, kukuonyesha mambo kama haya nakosea kweli. Wewe sasa ndio urudishe baya, ushangilie Mbarikiwa kapatwa na mabaya, tumeshinda. Kakamatwa kijana akawekwa gerezani polisi, tumeshinda. Amefariki Sifa, ana kamdomo. Je, wewe unaongelea matako? Yaani wewe unaongelea kwenye makalio kwa au makalio haya yako hapa hapa pa unaongelea makalio. Unapotukana hayo matusi unaongelea makalio. Unasema na kamdomo na kamdomo, wewe una makalio mdomoni. Kwa mdomo mwanadamu aliumbwa, kwa mdomo mambo yaliharibika. Eva alidanganywa na shetani, Eva akamdanganya Adamu. Kwa mdomo Delila alimdanganya Samson.
Ni kwa mdomo Yesu alikuja kuokoa. Musa alikwenda kwa Farao akatumia mdomo kudai haki. Ni kwa mdomo Daudi alimwambia Goliath, unanijia kwa fumo, mimi nakujia kwa jina la Bwana. Ni kwa mdomo Yesu akutuombea mbinguni tuokoka, akaja kuongea tubadilika na kutuonyesha cha kufanya. Inategemea mdomo unautumiaje. Mdomo lazima uutumie. Wewe mdomo unautumia kutongozwa, kutongoza, kuzini kama mbwa. Wengine tunautumia kukuonyesha kwamba hapo utaumia. Sasa Kumbukumbu 27 mstari wa 26 anasema, na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amen. Ulaaniwe, umelaaniwa ulipopewa ushauri wa kwamba jiepushe na makundi fulani, jiepushe na mikoa ya kwaya hiyo, jiepushe na marafiki wa aina hii, uwe mtu wa kuomba, tafuta rafiki aliyenyenyekea kwa Mungu, aliye na bidii ya kazi, anayetulia nyumbani. Hukusikia. Mwisho wa siku ukadaka mimba, ukafanya uzinzi, ukazaa mtoto ama ukatoatoa mimba, kwa sababu wengine hata kama mna watoto walio hai ni mama wa marehemu wengi, mshatoa mimba nyingi, na mwisho wa siku ni single mother hata wa watoto marehemu ambao ulishatoa mimba nyingi. Mtu wengi kuja kukuoa wewe, ameoa laana na kuongeza tena kaoa shetani. Umelaaniwa kwa mujibu wa Biblia. Mstari wa 15 Kumbukumbu 28 sema, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa. Sasa nilisema wale ambao mlikuwa msikii maonyo, mukapata mimba, mukazaa, hiyo ni laana. Nikaonyesha njia sasa za kutubu, kwamba yanaweza kutubika, ila sio rahisi, sio rahisi, ili na mabinti wengine wasije wakakuiga. Jambo la pili nikasema sehemu kubwa mliingia kwenye ndoa mkapewa wa kufanana naye, amekuwa mkorofi, amekuwa mlevi, na pengine hakuwa mlevi kule mwanzoni, hakuwa mkorofi. Umejikuta umekutana na mtu ni mkorofi, anakimbia familia. Rudi, uliingiaje kwenye hiyo ndoa? Alamu zote zilizokuwa zinakuonyesha kwamba tulia, tulia, ulizitii. Kwa sababu Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ama Daudi anasema nalikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye yake ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Kuingia kwenye hiyo ndoa, uingia kwa utaratibu wote, uchunguzi wa kutosha ulifanyika, ukaingia kwa utaratibu, au ulipata yeyote kikubwa anapumua? Na kwa nini ulifika hapo? Kwa sababu kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Hakuna mwanamke hawezi kuolewa na mwanaume wa ndoto zako ukifuata utaratibu, ikiwemo pamoja na maombi, ikiwemo pamoja na ibada yenye mwongozo sawa. Mimi ni mchungaji, sikia. Mimi nimefungisha ndoa zaidi ya 20. Hakuna ndoa hata moja wameachana. Na hata ni vigumu kuona ndoa mwanamke anateseka, mwanaume anateseka kwa sababu ya mwanaume huyo, mwanamke huyo. Kwa nini? Mpaka wanaingia kwenye ndoa. Mimi hauwezi ukachumbia mwanamke kanisani au ukachumbiwa ukiwa chini ya miezi 6. Miezi 6 ni ya kujua una maamuzi gani, kukuchimba, umetokea wapi, historia yako, na baada ya hapo ndipo unaweza ukawa na uhalali wa kwanza kuonyesha nia ya naweza nikaja kuoa. Ndo tunaanza kuchimba sasa undani wa maisha yako. Kwa kupitia hapo hajaingia mwanamke mwanaume kwenye ndoa akajuta. Wazazi wa zamani kabla hawajaolewa, wazazi wao walishirikiana na mtoto wao Kupeleleza maisha ya ukoo na maisha ya anayeoa. Ndio maana Biblia katika Yeremia 6:16 inasema, simameni yaangalieni mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, nanyi mkaenende katika njia hiyo, ndipo mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini mulisema hatutaki kusimama. Cha kale ni dhahabu. Njia za zamani ndio njia zilikuwa salama kuliko hizi. Umeliona lijitu tu barabarani, nasema nimekupenda na kupenda. Kupenda kinachopendwa ni tabia, ni mwenendo, ni unayoyafanya, si sura. Sasa mwisho wa siku mimi nikasema, angalia uliingiaje kwenye ndoa hiyo unayosema mume mkorofi, unayosema mume anaikimbia familia. Kwa vyote vile yale makosa uliyofanya amekufanya uwe single mother. Ni makosa yanafanya tulaanike, uwe umelaaniwa. Kama na wewe unakubali kweli hapa palikuwa na kosa, basi Biblia imesema ukikosea kinachofuata ni laana. Kosa kubwa hapo la kufurahia kifo, kosa kubwa la kufurahia mtu kukamatwa na kwa namna yenye kutatanisha kwa sababu ya kukemea utekaji, mauaji, dhuluma, uonezi. Wewe utakaa kwenye ndoa wewe si ndo mnaonyweshaga sumu wanaume nyie? Wewe si ndo mnaochomaga visu wanaume na kukodia majambazi? Wewe umelaaniwa, wewe ni shetani wewe. Mwisho wa yote, nini kilinifanya nitokee? Nilianza kuona sasa mnaanza kuunda na vyama, yani vyama mnataka navyo viwe rasmi. Kwa mfano ni kama kuunda chama cha wauza madawa ya kulevya hadharani, chama cha wavuta bangi hadharani, chama cha malaya hadharani, chama cha wenye kiburi hadharani. Na anakuta tu kabisa kibinti fulani, kimwanamke fulani ambacho kimekuwa kwenye ndoa juzi, baadaye kimetoka kinafanya umalaya, kinapata umaarufu. Hicho ndo kina motivate watu, single mother, single mother. Naona mkao mnaenda kwenye dalili, kwenye mkakati wa kuunda chama chenu, mkaanza kuitana mwenyekiti wa masingle mother, sio na nini. Yani wenye viburi na nyie ni jamii mnayotaka mtambulike, jamii ya malaya wenye viburi. Ikumbukwe niliondoa waliofiwa na waume zao, kwamba hapana, kwa kufiwa kwa aina yoyote siwezi kukuingiza kwenye laana, lakini huku kwingine kuliko salia, kwingine kuliko salia kuchunguzwe, kuchunguzwe. Sasa kilichofanya nikaingia kwa nguvu kubwa, na ujue nilijua na nilijua mungechukua, mungesikia hivyo, na sijuti, sijuti, sijuti. Furahia unayofurahia sio tu kufa kwa sifa, kukamatwa watoto wangu, mateso mabaya aliyonikuta. Hamjaanza nyie kufurahia, hamjaanza nyie. Mtoto wa pekee mimi aliuawa na mashetani haya, aliuawa. Na wako waliosema Mungu amenipiga, wameshinda. Kwa sababu kuna watu walifunga na kuomba wamuue Naboth na walimuua. Na kumbe ni Yezebeli amefanya hila ionekane ni kitu cha kimungu. Wako watu walifunga, walisema, walijiapiza wafunge na kuomba mpaka watakapouawa Paulo. Njama yao ikajulikana, Paulo akaokolewa. Kwa hiyo kazi ya ukosoaji ama kuinyosha jamii, kuionyesha jamii njia kwamba huku tunakokwenda tutapotea, hapana, msianze kulazimisha. Na nilisema mle ndani nikasema, yani ndio namna ufilaji ulawiti ukapewa jina zuri ushoga. Zinaa ambayo baada ya kuzini unakuwa huna akili kabisa, Inapewa jina mapenzi. Kiburi na umalaya matokeo yake yanakuja kupewa jina single mother. Yaani mnatafuta jina zuri kuhalalisha uchafu na vitu vyenye madhara katika jamii, mkimotivate vizazi vinavyokuja viwe vinachukulia huo ni mtindo wa maisha kwa kuupa jina lenye kuvutia. Sasa nilitoa ushauri wa kwamba aziungamaye dhambi zake Bwana ni wa rehema, anazisafisha. Nikatoa namna ya kuziungama hizo dhambi, huo usingle mother, ya kwamba unaweza ukaja kuolewa na mwanaume ambaye atachukua mzigo wote hata wa mtoto wako, ama ambaye hataangalia madhambi yako na makosa yako, lakini kuna maisha gani unatakiwa uishi ili ufute historia ya kale. Nikusomea Paulo alivyofuta historia, nikusomea hapo niweze kumaliza, hata kama ningekuwa nimekosea, lakini roho mulio nayo ni roho ya kutafsiri kweli mmelaanika na sio kulaanika, ni ushetani. Yani hiyo ni tafsiri ya kwamba hata mme wako ndani akikosea. Na isitoshe mimi ni mchungaji, mimi ni mtu wa Mungu. Usipoheshimu mpaka mtu wa Mungu, huwezi ukaheshimu mme wako. Wewe ni mtu wa Mungu na kuhakikishia, hata mme wako manaka akikosea kwa namna yoyote, utakodisha majambazi wewe, umelaanika shetani wewe. Utafurahia ukisikia amekufa, anaumwa, limemkuta baya, akagongwa na gari, utafurahi wewe. Kwa nini? Alinikosea pale, alinikosea pale, Mungu wangu amempiga. Paulo katika kusahihisha kustahili wakati alikuwa stahili, alifanya yafuatayo katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 8: na mwisho wa watu wote ainitokea mimi kama ni mtu niliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Sikustahili kuwa mtume, sikufaa kabisa, lakini nalinyenyekea kuliko wao. Nalifanya kazi ya Mungu ya haki kuliko wao. Leo anathubutu Paulo kusema kama wao ni mitume, mimi zaidi. Kwa hiyo njia ni kusomea hata hilo. Anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 12, anasema wao ni Waebrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni wazao wa Ibrahimu na mimi pia, wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi, mimi ni zaidi yao. Kama ni wahudumu wa Kristo wale mitume, mimi zaidi yao. Nilitoa njia kule, naweza nikaja kuitoa tena, njia ya kutubu ambayo unaweza ukarudi kwenye ubora wa kupata mume ambaye usingeweza kumpata hata ulipokuwa binti, kwa sababu Mungu anasafisha udhalimu wote, anamfanya mtu kuwa kiumbe kipya, kale amepita, tazama ni mapya. Namaliza kwa kusema, ikiwa hata mchungaji, mtu wa Mungu, unaweza ukanionyesha tabia ya kufurahia mabaya yakinikuta kisa nimekuonya juu ya ulivyochukulia vibaya kiburi, umalaya na papara Yakinikuta mabaya ukasema Mungu wako amekupiga, huwezi ukakaa na mwanaume kwa sababu atakapokukosea. Mimi nakuhakikishia ili sio kosa, huu ni upendo. Lakini hiyo ndio itakufanya hata ukiwa na mwanaume hajakosea, hujamuelewa tu kwa sababu ya papara zako, moja kwa moja utakuwa unatamani, unadua, na hata likimpata bao utajiona umepumzika. Leo nakuongezea utamani na mengine mengi yanijie, na kuongezea hivi, sio tu umelaaniwa, wewe ni shetani mwenyewe. Yeyote uliyethubutu kufurahia mabaya hata ya kifo, wewe ni shetani mwenyewe. Ongeza matusi mengine na dua nyingine na mipango mingine ya mabaya kwa watu wema. Akili yako ikikwambia dunia itakuwa salama sana mkikaa malaya, wafiiraji, wafiirwaji na wenye viburi, mtakaobadilisha kuwa ni ushoga, ni mapenzi, ni kudate, ni single mother. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akitokea kumhifadhi sifa. Ni yule aliaye kutokea gerezani, ni yule aliaye kutokea nyikani kabla hajaenda gerezani, akisema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.